Hello, habari yako? Kama ungependa kufahamu kuhusu fani ya utabibu, leo naenda kukufahamisha. Na leo naenda kufahamisha utabibu kwa wale ambao tunawafahamu kama madaktari. Kozi hii imegawanyika katika levels mbalimbali na inaanzia certificate ambayo ndo tunawaita clinical assistant, alafu unaweza ukasoma diploma kwa miaka 3 ukawa clinical officer, ambapo kozi hii inaitwa clinical medicine. Alafu unaweza uka upgrade kwenda kufanya assistant medical officer, ambayo hii utasoma miaka 2 baada ya clinical officer. Lakini unaweza ukaenda moja kwa moja kwa degree ukasoma kozi inaitwa medical doctor au MD. Baada ya kumaliza MD sasa unaweza ukaamua sasa ubobee kwenye nini au uwe bingwa kwenye nini. Tunasikia madaktari bingwa wa mfupa, wa watoto, wa mama, wanawake, watoto, ngozi, upasuaji na vitu kama hivyo. Ukimaliza hivyo unaweza ukaamua sasa ubobee, useme sasa mimi nitakuwa daktari wa kina mama, lakini nitahusika zaidi katika masuala ya uzazi na kupandikiza watoto kwa mfano. Au mimi nitakuwa upasuaji, lakini nitahusika na kupasua ubongo na mishipa ya fahamu kwa mfano. Lakini pia ukiwa umemaliza sasa AMO, unaweza ukaamua sasa uspecialize, kwa sababu kuna specialty kwenye AMO. Kwa mfano macho, unaweza ukafanya radiology, na ngozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ndo kwa ufupi. Ukiwa na swali lolote unaweza kuniuliza muda wote, usisite. Dr. Adnani hapa AfyaTech.